Kama taqaddama fi al-mas'ala 42 safha 64. Anasema la pili katika mambo ambayo hufidisha uharamu wa hili, anna fihi ida'atan lilmal, kwamba ndani yake kuwashataa makaburini, ida'atan lilmal, ndani yake kuna kuipoteza mali pasina sababu. Wa huwa manhiyun anhu bin nafsi, na jambo hilo limekatazwa kwa nafsi ya sharia ya wazi kabisa. Poteza mali katika jambo ambalo halina faida, halirejeshi faida kwa mtu yeyote yule, basi jambo hilo Uislamu umelikataza. Anaashiria ile hadith ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha yakrahu lakum qila wa qala, inna Allaha yakrahu lakum, inna Allaha yarda lakum thalathan, yakrahu lakum thalatha, inna Allaha yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa ida'ata al-mal. Allah anachukia kwa nyinyi mambo matatu. Akasema yakrahu lakum qila wa qala, anachukia kutoka kwenu. Kuchukia hapa kwa maana ya kuharamisha, karaha hapa kwa maana ya tahrim, sio karaha kwa maana ya kuchukia tu, la kuchukia kwa uharamu. Allah ameharamisha. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun, katika Qur'an. Inna Allaha yakrahu lakum qila wa qala, Allah anaharamisha kwenu qila wa qala. Imesema mengi na wanawazuoni juu ya maana ya qila wa qala. Wako waliosema maana yake ni mtu kuzungumza maneno pasi na kutathabut, anabeba beba tu, porojo porojo ni qila wa qala. Kadhalika kuzungumza usiokuwa na ithbati nayo, yasemekana nilisikia aambiwa siku moja, na mfano maneno kama hayo, haya hayatakikani kisheria. Wa kathrata sual, na kukithirisha kuombaomba bila ya haja. Kathrata sual, kukithirisha kuombaomba watu, kupiga mizinga. Mtu akawa anapiga mizinga watu mpaka mtu akimwona anabadilisha njia. Yule sasa hivi jamaa atanipiga kibomu hapa, basi anaangalia kulia kushoto, kuna barabara, anaingia barabara nyingine, anamkwepa. Haya yapo. Kathrata sual pia ina maana ya kukithirisha kuuliza uliza. Yote maana ya sual ni kuomba, suali kuuliza. Kwa hiyo kathrata sual, na kukithirisha kuuliza uliza maswali, hususan wanasema ahlul ilmi ni maswali ambayo ni ughlutat, wanayaita ughlutat, al-ughlutat. Ughlutat masala kwamba mtu anakaa na buni, hana kazi, anabuni jambo ambalo kwamba halipo, au maswali ya kimtego mtego kutaka kumkwamisha shekhe au muhadhiri anatoa muhadhara atakamkwamishe. Haya pia wamehesabu katika fungu hilo. Mwana mtu ana maswali yake magumu na majawabu anayo baadhi yake, basi ataka tu. Au ughlutat, jambo ambalo kwamba halijatokea akakaa na libunibuni kwamba mathalan ustadh, hivi mfano ikitokea sisi tumekwenda kikosi cha watu kuoga mtoni, tukavua nguo zetu tukazama mtoni tuogelea, mpaka twaibuka kuna mwizi kaziba nguo zetu kakimbia. Wakati wa swala umefika, jamaa ni wajibu kwa Waislamu, tusali vipi hapa jamaa ustadh? Hizi ni ughulutat, ughuluta. Tusalije hapo ustadh? Imamu atasimama wapi? Je, imamu atasimama mbele au atasimama nyuma? Haya maswali wanawazuoni hawakuwa wakiyapenda. Ulama ikitokea swali kama hili wanakwambia subiri hilo jambo kwanza litokee, alafu uje utuulize, tutajitahidi kutoa jawabu. Subiri kwanza litokee hilo jambo. Haya huingia katika yale yaliyoharamishwa katika ughulutat wa kathrata sual. La mwisho ambalo ni mahalu shahid, Wa idaa'at almal, na kupoteza mali. Kwa hiyo kuwasha taa makaburini ni jambo limeharamishwa kwa kuwa unapoteza mali, kwa sababu hii taa haimnufaishi chochote mayiti. Kwa hiyo huingia uharamuni kwa sura hii pia, kwamba mtu amekaa apoteza mali, kanunua taa yake, labda kuna bili ya umeme analipa bili na vitu kama hivyo. Kama taqaddama fil mas'ala, kama ilivyotangulia katika mas'ala ya 42 na mas'ala ya 42 ukurasa wa 64. Thalithan, la tatu ambalo limepelekea hili jambo kuwa ni haramu, la tatu ambalo limepelekea jambo hili la kuwasha taa makaburini kuwa ni haramu, anna fihi tashabbuhan bil majus ubadi nari, kwamba ndani yake kuna kujifananisha na majus, wale watu wanaoabudu moto, ubadi nari, wenye kuabudu moto. Kwa hiyo yule ameweka moto kule makaburini, taa zao zile zilikuwa kama vile alqindili, qindil, sawaka moto. Kwa hiyo sawa sawa na kujifananisha na wao na ibada zao. Qala Ibn Hajar al-Faqihi al-Haytami, amesema Ibn Hajar al-Faqihi. Akisema al-Faqihi kwa maana anakusudia kwamba hakuwa muhaddith, sio yule Ibn Hajar ambaye ni al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, japokuwa huyu ni Mshafi'i na yule ni Mshafi'i. Huyu ni Ibn Hajar al-Haytami na yule ni Ibn Hajar al-Asqalani. Qala Ibn Hajar al-Faqihi, amesema Ibn Hajar wa fiqhi fi az-Zawajiri, katika kitabu chake Az-Zawajiri, an iqtiraf al-kaba'iri, jaladi wa kwanza ukurasa wa 134. Anasemaje Mshafi'i huyu? Anasema sarraha ashabuna, wamezungumza kwa uwazi, ashabuna, wana wazuoni wetu, yani watu wetu, kwa maana wana wazuoni wetu wa kimadhehebu, akiwakusudia ash-Shawafi'i, bihurmati siraji ala al-qabri, juu ya uharamu wa kuwasha taa juu ya kaburi, kwamba jambo hilo ni haramu. Mashafi'i wameharamisha, wakasema baadhi ya ahlul ilm, hata kama hiyo taa iliyowashwa ni kijimshumaa tu kimoja, kaweka kijimshumaa tu, pia ni haramu. Wa in qalla, hata kama taa hiyo itakuwa ni ndogo kidogo, kijimshumaa tu kimoja, haithu lam yantafi bihi muqimun wala zairun, kwa namna ambayo taa hiyo hanufaiki nayo muqimun, si mtu mkazi, wala zairun, wala yule aliyetembea maeneo hayo kufanya ziara. Mkazi hanufaiki nayo wala mgeni. Haya amesema Ibn Hajar Al-Haytami kulinasio kwa bil israfi wa idaa'ati al-mal wa'allaluhu, na wakalitilia illa, wakaliwekea sababu mpaka wameliharamisha kwamba ni haramu. Sababu yake ni nini? Wa'allaluhu, na wakalitafutia sababu au wakalijengea hoja bil israfi, kwamba hilo jambo ni israfu, haram kwa kuwa ni israfu, wa idaa'ati almal, na ndani yake kuna kuipoteza mali pasi na faida inayorejea kwa wafu wala kwa waliokuwa hai. Watashabuhi bilmajus, bal kadhalika hilo wamelitilia illa, wameliwekea sababu haram kwa sababu ndani yake kuna kujifananisha na majusi. Majusi ndio asli ya ushia huko, Wapeshia hawa watu wa Iran, wa Furs, majusi. Wa Shia ni majusi. Watashabuhi bilmajus, na kujifananisha na wamajus, ubadi nari, yani wale wenye kuabudu moto. Fala yab'udu fi hadha an yakuna kabiratan, bas kwa hili haliwi mbali Kuwa hili jambo ni dhambi kubwa. Ikiwa kuna israf, ikiwa kuna kupoteza mali, ikiwa kuna kujifananisha na wamajusi, haliwi mbali hili dhambi kuwa ni katika madhambi makubwa. Dhahir hayo ameyasema Ibn Hajar Al-Faqih Al-Haytami. Qultu, nimesema mimi na msemaji ni Al-Allama Al-Fahama Muhaddith al-Asri Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, anasema walam yurid bilidafati ila ma dhakara min at-ta'lil dalilan al-awwal, walam yurid bilidafati ila ma dhakara min at-ta'lil, na wala hakuleta nyongeza ya sababu alizozitaja, ameshindwa kuitaja dalili yetu ya kwanza, hakuileta dalili yake ya kwanza katika illa na sababu zilizopelekea hili jambo kutofaa. Hajar al-Haytami hakuigusia ile dalili yetu ya kwanza. Ipi? Ipi dalili ya kwanza ni ipi? Bid'a, kwamba hilo jambo ni bid'a. Hakusema Ibn Hajar, maa annahu dalilun waridun, pamoja ya kuwa ile dalili yetu ya kwanza ni dalili ambayo imekuja, ipo. Bal la'allahu aqwa al-adilla, bal huenda hiyo dalili yetu ya kwanza ndiyo dalili yenye nguvu mno kuliko zilizobaki. Lianna alladhina yuqiduna as-suruja ala al-quburi, kwa sababu wale wanaowasha taa makaburini, innama yaqsiduna bidhalika at-taqarruba ila Allah ta'ala, hakika si vinginevyo, innama adatu hasrin wa qasrin, innama hakika si vinginevyo, yaqsiduna bidhalika at-taqarruba ila Allah ta'ala, kwa tendo lao hilo la kuwasha taa makaburini hakuna jenginelo zaidi ya kwamba wao wanakusudia kujikurubisha kwa Allah wapate thawabu. Zaamu, hivi ndivyo walivyodai. Wala yaksiduna al-inarata ala al-muqimi au az-zairi, na wala hawalengi wala hawakusudii al-inarata, kuangazia, ala al-muqim au kuangaza, ala al-muqim, kuangazia wakazi wa mji au mkazi wa mji au zair au mgeni. Sio kusudio lao kwamba wao wameweka mataa makaburini, lengo lao kuu ni kuwaangazia wakazi wa mji, au lengo lao kuu ni kuwaangazia wapate mwangaza wageni. Sio lengo lao hilo. Kwa hiyo kama hawana malengo haya, malengo yao ni yapi? Malengo yao wao at-taqarrubu ila Allah ta'ala, ni kujikurubisha kwa Allah na kupata thawabu. Zaamu, hivi ndivyo walivyodai. Bidalili iqadihim iyaha, kwa dalili ya kule kuwasha kwao taa hizo. Anajenga hoja Sheikh hapo, kwa dalili ya kuwasha kwao hizo taa, iyaha, yani taa hizo, washamsu tali'atun, ilhali jua limechomoza, wao bado wamewasha mataa makaburini. Fi rabi'ati nahar, jua lipo, fi rabi'ati nahar, katikati mwa mchana utakuta makaburini taa za waka. Fakana min ajli dhalika bid'atan dalala, bas kwa ajili ya hilo tendo lao hilo limekuwa ni bid'a, bid'a ambayo ni upotevu. Kwa nini? Kwa sababu tendo lao hilo limeambatana na nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba wanataraji thawabu na malipo kutoka kwa Allah kwa jambo ambalo halikufunzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu yeyote anayetaraji thawabu na malipo kwa ibada anayoifanya ambayo haipo katika mafunzo, kafanya bid'a. Na kanuni zinasemaje?
Wanasema al-aslu fil ibadati, naam, al-man'u illa bidalil. Asli katika kila ibada kwamba isifanywe, ndio asli, kanuni hiyo. Asli katika ibada yoyote isifanywe mpaka ije dalili. Kwa hiyo asli tusisali salatu dhuhri, asli tusisali salatu al-asri, asli tusisali salatu al-maghrib wal-isha wal-fajr, ndio asli. Ukituambia swali, tukwambia kwa nini? Allah sema waqimu ssalah. Sawa, katutaka tusimamishe swala. Swali vipi? Kuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah wa iqami ssalah. Imekuja hadith wasallu kama raaitumuni usalli, na zile hadithi zilizokuja kubainisha nyakati za swala ni dalili juu ya swala tano ambazo kwamba tunaziswali. Lau lisingepatikana zile dalili tusingeliswali. Ukielewa hii kanuni, ibada zote feki zimeanguka. Asli tusipige maulid wala kushereheka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio asli. Tushereheka kwa nini tushereheke? Nimekuja tumeambiwa sallu alayhi wasallimu taslima. Tayib, hii ni aya iko kwenye Qur'an. Aya hii kabla ya kukufikia wewe kwanza ilishuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma kwa masahaba, na masahaba wanatuambia walikuwa wakichukua aya kumi kumi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawavuki mpaka wazifanyie kazi. Je, walipofika kwenye aya hii walifanyaje? Ili muhalalikiwe nyinyi na mnayoyafanya, wale waliokuwa wakichukua aya kumi kumi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wameyafanya haya. Kuna sehemu mmeona wameyafanya haya? Amepokewa na dufu alipotoka Maka kwenda Madina, akaimbiwa tala albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta' ji'ta sharrafta almadina marhaban ya rasul Allah. Mwambia hii haikuthibiti, alikuwepo hilo jambo, hilo tukio halipo. Una jingine ipo, leta dalili. Wadduha wal-layli idha saja ma wada'aka rabbuka ma qala. Watu maulidi wana vituko sana, eti hii sura ambayo ni dalili ya maulidi, kwa nini ndani yake Allah anamsifu mtume hapa? Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wal akhiratu khairun laka min al-ula. Sifa za mtume hizi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sifa hizi anaambiwa. Alam yajidka yatiman faawa wajadaka ailan wajadaka dalan fahada wajadaka ailan faaghna. Atakukuta wewe Muhammad aila dalan, umepotea, hujui baadhi ya sharia, tukakupa sisi. Fakiri tukakutajirisha. Mtume anasifiwa na Allah. Sasa alipiga dufu wapi? Nani aliimba kasida? Vitu vili tofauti. Ndio wale ule muhadhara kule wa Maulid, mnakasha aliofanya Sheikh Abdul Fadhl Allah yahfadhuhu, akawaangusha watu wa Kadiria kule Kizimkazi. Hadhara ilikuwa mkubwa kabisa, mpaka baadhi ya watu wa mufti wa kule walikuwepo, walianguka watu wa bidaa wazi wazi. Mtu ambaye aleta dalili za Maulid anasoma suratul Maryam, kafuha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria. Dalili iko wapi hapa? واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا Fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Dalili iko wapi ya maulidi? Yaani mbona kumetajwa mazazi hapa ya Isa? Hawana. Amekufa maji, aliyekufa maji wanasema haachi kutapatapa. Na katika waliosema ahlul ilmi juu ya watu wa bid'a, silka zao na tabia zao, kwamba mtu wa bid'a anaitakidi kwanza, alafu ndipo anatafuta dalili. Kinyume na ahlus sunna. Ahlus sunna anatafuta dalili kwanza, kisha ndio anaitakidi. Vitu viwili tofauti. Anaitakidi kisha akatafuta dalili. Matokeo yake sasa ukimbana huko kwamba hii sio, anakwenda kwingine, anakusomea ka suratu Maryam. Ukimbana huko anakuambia wadhuha. Ukimbana huko kwamba kwani kuna ubaya gani? Nyinyi kama mna ugomvi wenu na bwana mtume ni nyinyi bwana. Shekhe mmoja kule niliwahi kuhadithia hapa, anasema kwenye hadhara ya Maulid kwamba nyinyi kipindi kile Maansari, nyinyi Maansari tuambieni huyu Mtume Muhammad amewakosea nini? Tumuombee radhi. Yaani kana kwamba kuna ugomvi mkubwa, hawa hawataki aswaliwe bwana mtu, kawafanyaje sijui Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuambieni kawakosea wapi tumuombee radhi huyu mtume wa watu. Almuhim kwamba waliitakidi kisha wakatafuta dalili baada ya kuitakidi. Sisi tuwatafuta dalili kwanza kisha tuitakidi. Sisi tunasema kwamba Allah haonekani duniani, Allah ataonekana akhera. Kwa nini? Tuna dalili kwenye Qur'ani, tuna dalili katika Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo wanavyozungumza ahlul ilm, watu wa bid'a, juu ya masala yao ya bid'a. Tayib, anasema rahimahullah, fa in qila, kama itasemwa, anakadiria Sheikh rahimahullah, yani kana kwamba huenda akatokea mtu akasema, falimadha lam tastadilla bilhadithi almashhur alladhi rawahu ashabu sunan wa ghayruhum an Ibn Abbas. Anaweza akauliza muulizaji hapa, wewe Sheikh Albani umeweka masala ya 12 unazungumzia uharamu wa kuwasha taa makaburini, ukataja dalili juu ya uharamu huu, mambo mengi katika hayo ukataja kama ni bid'a, ukataja kwamba ndani yake kuna kupoteza mali, ukataja kwamba ndani yake kuna kujifananisha na majusi ya moto. Kwa nini usingeitumia kujenga hoja ile hadithi mashuhuri? Swali hilo, kama atatokea mtu akasema falimadha lam tastadilla bilhadithi almashhuri, kwa nini usingelijenga hoja kwa ile hadithi iliyoshuhurika alladhi rawahu ashabu sunani, waliopokea watu wa sunan, as-sunan al-arba'a, Nasai, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Daud, wa ghayruhum, na wasiokuwa wao, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, isemayo hiyo hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu zairati alquburi, Allah amewalaani wanawake wanaozuru makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida, na wale wanaoyajalia makaburi ni sehemu zao za kuswali, sehemu za kufanya ibada, wasuruja, na kuweka mataa juu ya makaburi hayo. Na hii hadithi iko wazi kabisa kukataza suala hilo. Kwa nini usingeitumia hadithi hii inayokataza kuwasha taa makaburini, hadithi ambayo wameipokea ashabu sunan na wasiokuwa wao kutoka kwa Abdullah ibn Abbas? Yani mbona umeyataja haya ambayo ni maelezo tu haya hapa, dalili ya wazi, yani kama vile hadithi hakuna iliyotajwa ambayo ni dalilun sarihun sahih. Kwa nini usitumie hadithi hii walmuttakhidina alaiha almasajid wasuruja? Anasema wajawabi alaihi, Na jawabu langu juu yake swali hili ambalo huenda lingelimtokezea mtu kwamba Sheikh Albani amejitahidi ameleta hili, lakini angeweka hii hadithi hapa. Wa jawabi alayhi, jawabu langu juu yake hilo swali, anna hadha alhadith ma'a shuhratihi dhaifu alisnadi, kwamba hadithi hii mbali na kushuhurika kwake kuwa ni hadithun mashhur katika ndimi za watu, lakini dhaifu lisnad, hadithi hii ni dhaifu isnadi yake, na sisi hatujengi hoja kupitia hadithi dhaifu, na ndio maana tunawakemea watu wa bid'a na hadithi zao dhaifu. Kwa hiyo hatuyafanyi yale ambayo kwamba tuwakemea watu na sisi tuwayafanya, hatufanyi hivyo sisi, hatujengi hukumu juu ya hadithi dhaifu, na hii hadithi ni dhaifu lisnad, hata kama yaendana na jambo letu hili wazi wazi kabisa, lakini ni dhaifu, basi liache. Watu maulidi wana dalili, man azama maulidi kuntu shafi'an lahu yawm alqiyama, yeyote atakayetukuza mazazi yangu akafurahi akayaadhimisha, kuntu shafi'an lahu yawm alqiyama, mimi Muhammad nitakuwa muombezi wake siku ya kiyama, nitakwenda kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya watu wa maulid. Hadithi nyingine kwamba atakayeadhimisha mazazi yangu mimi na yeye na Abu Bakari kwenye kuingia peponi bega kwa bega. Yani hapa iko Abu Bakar, katikati uko wewe, huku uko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliadhimisha mazazi ya Mtume, utaingia peponi wewe na Abu Bakar na Bwana Mtume bega kwa bega. Utaingia na watu wangapi sasa? Lau ameingia katoka kampa lifti mwingine, kaingia katoka mpaka waishe watu wa maulidi wote. Kwa hiyo wana dalili wao, lakini hatusemi ni kwamba ni dhaifu, ni munkara, hazipo katika vitabu vya asli vya hadithi. Tayib, la taqumu bihi hujja, ni hadithi dhaifu na mashuhuri wake. La taqumu bihi hujja, haisimami kwa hadithi hii hujja, yani huwezi kuisimamisha hoja kupitia hii hadithi. Wa in tasahala kathirun min almusannifina, hata kama watatembea wengi katika watu waandishi, hata kama watakuwa na tasahuli, kathiru min almusannifin, wengi katika waandishi wanaandika vitabu vya dini, faauraduhu fi hadha albab, wakaileta hadithi hii katika mlango kama huu na masala kama haya, walipokuwa wanazungumzia uharamu wa kuwashataa makaburini, wakaiweka hii hadithi. Wasakatu an illatihi, na walipoiweka angalau basi wangelibainisha kwamba hii hadithi ni dhaifu. Wasakatu an illatihi, pia wakanyamaza kimya juu ya kubainisha illa na dosari yake, kwa sababu wako anasema haya Sheikh rahimahullah, kwa kuwa wako katika ulama waliosema kwamba yaweza ikatumiwa hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal, japokuwa wakaweka masharti. Katika masharti hayo ni kubainisha kwamba hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo wameiweka wasakatu an illatihi, kana kwamba anasema kama wale walioiweka hadithi dhaifu ile wanaona kwamba yafaa kuiweka katika fadhailul a'mali, basi miongoni mwa masharti yaliyotajwa na wanawazuoni wanaokubali hilo ni wewe pia ubainishe kwamba hii hadithi ni dhaifu. Yaani ukisimama mtu wa tablighi msikitini wabainisha fadhailul a'mali, alafu ukataja hadithi, wawapendekezeshea watu jambo walifanye, waitaje ile hadithi, alafu mwisho utakiwa useme na hadithi hii ni dhaifu, utakiwa useme hivyo, ndio sharti hilo. Ukishasema hivyo si basi, hadithi ni bovu, shehe vipi huyu, tengenyamaza. Na hadithi hii ni dhaifu, watukufu wa Islam. Sharti walitaja ulama wale waliokubali kwamba tuwatumie hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal, utakiwa ubainishe kwamba uitakidi na ubainishe kwamba hiyo hadithi ni dhaifu, na uitakidi kwamba mtume hakuisema, na udhaifu wake usiwe ni mkubwa. Wanasema alla yashtadda dha'fuhu, udhaifu wake usiwe mkubwa. Kadhalika An yandarija tahta al-usul, hiyo hadith iwe inaendana na misingi, kwamba tukiangalia misingi ya Qur'an na misingi ya hadithi sahihi, ziko hadithi zaungana na hilo, sawa. Lakini kama hilo lapingana na usul, halitozungumzwa, limekiuka sharti. Na baadhi ya ulama wakasema hadithi dhaifu haifanyiwi kazi mutlaka. Kwa hiyo kuna khilafu. Waliokubali wameweka haya masharti mazito magumu, waliokubali, na wako waliosema hakuna, dhaifu dhaifu, haifanyiwi kazi, la yu'malu bihi. Na huu ndio msimamo wa Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala na wengine katika wanazuoni wa hadithi. Anasema rahimahullah, wa in tasahala kathirun min al-musannifin fawraduhu fi hadha al-bab wasakatu an illatihi, na wakainyamazia illa yake kuibainisha na dosari yake. Kama faala Ibn Hajar fi az-Zawajiri, kama alivyofanya Ibn Hajar al-Haytami katika az-Zawajiri. Wa min qablihi al-allamatu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na kabla yake amefanya hivyo al-allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Zad al-Ma'ad, katika Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad. Waghtarra bihi jamaahiru salafiyina, na wakaghurika naye Ibn al-Qayyim, wakaghurika naye Ibn al-Qayyim jamaahiru salafiyina, jopo la wengi katika masalafi. Ukitaja Ibn al-Qayyim umemtaja Ibn al-Qayyim kwa wao. Amesema Ibn al-Qayyim, watu tunafika naye Ibn al-Qayyim, tumwamini. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yani Muislam ahlu sunna, moyo wake umetulizana. Lakini ukisema qala al-Karabisi, amesema al-Karabisi, wewe mzima, lakini wamtajaje hapa Karabisi wakati wanawazuoni wamemtahadharisha, iyaka iyaka wa hadha al-Karabisi, na kutahadharisha na huyu Karabisi. Nani mwingine? Ha? Yaani watu wa nyuma ambao ukiwataja masalafi wakubali. Amesema al-Akhtalu, Akhtal. Asemaje Ibn Taymiyyah katika Lamia, qubhan liman nab'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-Akhtalu. Sisi tumtumii Akhtal au Arastu au kwenye aqida, majina haya yanatupitia kwenye aqida, watu walikuja na aqida mbaya. Ma'bad al-Juhani. Nani mwingine? Amesema Wasil bin Ata. Nani mwingine? Ha? Ha? Qala Ibn Sina, amesema Ibn Sina Qaradawi. Ibn Karram alinasibishiwa firqa al-Karramia. Ibn Karram, naam, asante. Sasa mwafahamu hawa watu itikadi zao, kina Wasil bin Ata, kina Ma'bad al-Juhani, kina nani mshairi wao wale Al-Hallaj, kina Al-Hallaj, kina Ibn Sab'in, kina Ibn Arabi al-Munakkar. Ibn Arabi ambaye ana itikadi gani Ibn Arabi? Itikadi yake Ibn Arabi ni ipi itikadi ya Ibn Arabi? Wahdatul wujud, anaitakidi kwamba kila kitu ndiye Mola, Mola yuko kila sehemu, unachokiona ni Mola. Mpaka alikuwa akivaa joho anasema subhani subhani. Sisi tunasema subhanallah, yeye anasema subhani, yani Mungu asema subhani, kwa kuwa unachokiona katika madhahiri ya kilimwengu ndani yake kuna Mungu. Subhani, nimetakasika. Ma a'zama sha'ni, na shani kubwa iliyoje mimi, yani mimi Mungu mimi. Ibn Arabi na kina Ibn Sab'in na kina Ibn al-Farid alikuwa akisema tena ma fil jubbati illa Allah, hakuna ndani ya joho hili isipokuwa Allah.
Kama itikadi ya Manasara kwamba Isa mwana wa Maryam ni roho ya Mungu, Mungu kamuingia ndani yake. Wakasema tena katika mashairi yao anasema wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna, hakuwa mbwa na nguruwe ila wote hawa ni waungu wetu, kwa kuwa Mungu wao ameingia ndani yao. Wamallahu illa rahibun fi kanisatin, na wala hakuwa Allah isipokuwa ni yule padre aliyepo kanisani, yule ni Allah. Itikadi zao hizo. Na baadhi ya watu wanawahesabu ni Waislamu hawa, wanawazuoni wamewakufurisha hawa, wanaitwa ghulatu sufia, masufi waliopea, waliochupa mipaka, makafiri wanaosema haya. Upo hapo. Lakini wako watu mpaka leo wanasoma vitabu vya Ibn Arabi na dhalala zilizomo ndani ya kitabu chake Al-Futuhat al-Makkiyah na vinginevyo. Sasa hawa kuwafahamu, tunawafahamu tunaposoma vitabu vya aqida vya Ibn al-Farid, Ibn Sab'in, Ibn Hallaj, na wako kwamba walisulubiwa na wanawazuoni zama hizo na watawala wao, waliwasulubu wakawaua. Naam, tumetoka huko tulipokuwa tukimzungumzia Ibn al-Qayyim kwamba anasema Sheikh, waqtarra bihi jamaahiru salafiyin, wakaghurika naye Ibn al-Qayyim katika hili jopo la waliokuwa wengi katika masalaf. Tumesema kwa kuwa masalaf ukiwatajia Ibn al-Qayyim roho zao zimetulia, ukiwatajia Ibn al-Arabi roho zao ukiwatajia Ibn al-Arabi roho zao hazitulii, hazitulia. Ukiwatajia Ibn al-Arabi roho zao zatulia, ukiwatajia Ibn Arabi roho zao zatulia. Achanganya huyo, mwelewe kuna wawili, kuna Ibn al-Arabi na kuna Ibn Arabi, wawili hawa. Ibnul wa alif na lam muarraf, huyu ni katika ahlus sunna, roho zetu zatulia. Tofauti kwamba huyu amewekewa alif na lam, huyu hawekewi alif na lam. Huyu anaitwa Ibn Arabi, ndio yule sufi. Huyu Ibnul Arabi, huyu ni katika, kama sikosei, katika madhhabi ya Maliki, Ibnul Arabi al-Maliki katika ahlus sunna, na tunamtegemea dhahir. Kwa hiyo kuna muarraf na kuna munakkar, ambaye ana nakira Ibn Arabi, huyu ni munakkar. Ambaye ana maarifa Ibnul Arabi, huyu ni katika ahlus sunna dhahir. Faida hiyo. Anasema waqtarra bihi jamaahiru salafiyin, na wameghurika naye jopo la waliokuwa wengi katika masalafi, yani wameghurika na Ibn al-Qayyim katika hili, wa ahlul hadith, mpaka wanawazuoni wa hadith. Fahtaju bihi fi kutubihim, wakaijengea hoja hii hadithi katika vitabu vyao, wa rasailihim, na risala zao, wa muhadharatihim, bali kadhalika katika mihadhara yao wanapotaka kukemea juu ya kuwasha taa makaburini wanaitumia hii hadithi. Lakini ukimuuliza mtu akwambia Ibn al-Qayyim ameitaja, ameisema Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, na yeye ana mkono pia katika ilmu ya hadith Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Anasema Sheikh rahimahullah, waqad kuntu intaqadtu Ibn al-Qayyim min ajli dhalika, na nilikuwa nimemfanyia nakdi, nimemgonga kidogo Ibn al-Qayyim, nimempinga nikamzungumza kwa hilo, min ajli dhalik, kwa ajili ya hilo, fima kuntu allaqtuhu, kwa yale niliyokuwa nimeyafanyia taaliki mimi, ala kitabihi, juu ya kitabu chake. Sheikh Albani amekifanyia kitabu cha Ibn al-Qayyim kimoja miongoni mwa vitabu vyake, amekiwekea taaliki chini yake.
Fima kuntu allaqtuhu ala kitabihi, kwa yale niliyofanyia taaliki katika kitabu chake, nikamfanyia nakdi Ibn al-Qayyim juu ya hii hadithi. Kitabu gani anachokusudia hakukitaja hapa, lakini wanasema ahlul ilmi kitabu hicho ni Zadul Ma'ad. Amekifanyia taaliki Sheikh Albani Zadul Ma'ad, taaliki yake inaitwa At-Ta'liqatu al-Jiyad ala Zadil Ma'ad, At-Ta'liqat al-Jiyad ala Zadil Ma'ad. Kitabu kizuri. Baadhi wasema kimafkudi, kimepotea, wengine wasema kadha. Wabayantu illata alhadithi mufassalan hunak, na nikabainisha sababu ya dosari, sababu za dosari ya hiyo hadithi mufassalan, kwa uwazi na kwa urefu, hunak, huko kwenye ta'liqatul jiyad juu ya Zad al-Ma'ad. Thumma fi silsilati al-ahadith ad-da'ifa, pia kisha katika silsila al-ahadith ad-da'ifa ametambaa Sheikh rahimahu, ametambaa, amekwenda kwa marefu na mapana. Nambari hadithi nambari 223 amefanya nakdi Ibn al-Qayyim juu ya hiyo hadithi. Kisha anasema Sheikh, thumma ra'aytu Ibn al-Qayyim, kisha nikamuona Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na huu ni uadilifu na ni amana ya ilmu, fi tahdhibi sunani, katika kitabu chake Tahdhibu Sunan, akifanya tahdhib Sunan ya Abi Daud mjaladi wa 4 kurasa wa 342, akamuona Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake hicho Tahdhibu Sunan mjaladi huo sahifa hiyo, naqala an Abdul Haqq al-Ishbili, amenukuu maneno kutoka kwa Abdul Haqq al-Ishbili ambaye ni Abu Muhammad Abdul Haqq ibn Abd al-Rahman al-Azdi al-Andalusi, mwanazuoni wa Spain huyu Al-Andalusi, zama hizo Spain, zama hizo Al-Andalusi al-Ishbili. Anasema naqala an Abdul Haqq, amefariki mwaka wa 581. Abdul Haqq al-Ishbili ni mwanazuoni wa karne ya 6 rahmatullahi alayhi. Anasema thumma ra'aytu Ibn al-Qayyim fi tahdhib as-Sunan naqala an Abdul Haqq al-Ishbili, akinukuu kutoka kwa Abdul Haqq al-Ishbili Abi Muhammad, anna fi sanad al-hadith, kwamba amesema Abdul Haqq al-Ishbili katika sanadi ya hii hadith, katika sanadi ya hii hadith inayosema la'ana Allahu zairati al-quburi walmutakhidina 'alayha al-masajida was-suruja. Anasema Abdul Haqq al-Ishbili kama alivyonukuliwa na Ibn al-Qayyim katika Tahdhibu Sunan, anna fi sanad al-hadith, kwamba katika sanadi ya hii hadith Badhama, kuna bwana anaitwa Badham sahib al-Kalbi, ni mtu wa al-Imam al-Kalbi, wa huwa indahum dha'ifun jidda, naye huyu bwana Badham kwao wanawazuoni wa hadith dha'ifun jidda, ni mtu dhaifu mno. Wa aqarrahu Ibn al-Qayyim, na Qayyim akamkiri Abdul Haqq al-Ishbili, kwa maana kwa kukiri kwake huku Ibn al-Qayyim katika Tahdhibu Sunan, baada ya kunukuu maneno ya Abdul Haqq al-Ishbili, ameitia illa hii hadithi yeye mwenyewe pia. Kwa kama alizungumza katika Zadul Maadi, lakini akaja akaikandia katika Tahdhibu Sunan, fa'allahu, akaitia illa. Falhamdulillah ala tawfiqi, hivyo himdi zote anastahiki Allah juu ya tawfiki yake. Na hivi ndivyo inapotakikana iwe. Mwenzako akakosea alafu akaja akarudi sawa, wewe usisikie vibaya kwamba akarudi katika usawa, unatakiwa ushukuru, alhamdulillah, jambo limekwisha, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Akosea, wewe unataka wafurahi aendelee kukosea, wewe una matatizo katika moyo wako. Kakosea, ametanabahi, amerudi katika usawa, wewe wasikia vibaya, una matatizo katika moyo wako. Anasema rahimahullah, falhamdulillah ala tawfiqi, hivyo himdi zote na shukurani zote anastahiki Allah juu ya tawfiki zake, yani mpaka akamuwafikisha al-Imam Ibn al-Qayyim akagundua kosa, rahmatullahi alayhim ajma'in.
Kisha akasema rahimahullah, wa amma aljumlatu alula min alhadithi fasahihatun, ama sentensi ya kwanza, jumla ya kwanza, min alhadith, katika hadithi inayosema la'ana Allahu zairati alquburi wal khidina alaiha, la'ana Allahu zairati alqubur. Asema wa amma aljumlatu alula, ama jumla ya kwanza katika hadith, fasahihatun, jumla hiyo ni sahihi, laha shahidani, jumla hiyo ina shahidi mbili, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ya Abu Huraira shahidi wa kwanza, wa Hassan ibn Thabit, na sahaba Hassan ibn Thabit shahidi wa pili. Awradtuhuma fi almas'ala, hadithi mbili hizi nimezileta au nimezitaja, nimezileta katika mas'ala 119 sahifa ya 185 mpaka 186, lakini hakuileta kwa lafdhi hii, ameleta kwa lafdhi la'ana Allahu zawarati alqubur. Tupo hapo, Allah amewalaani wanawake wanaokithirisha mara kwa mara kuzuru makaburi, sio kwa lafdhi hii ambayo imetajwa hapa la'ana Allahu zairati alqubur. Lafdhi hii ameidhoofisha Sheikh Albani rahimahullah, ambayo ameikubali ni ile lafdhi iliyosema la'ana Allahu zawarat, na tofauti baina ya zairati alquburi kwamba Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi hata kama hatokariri ziara, lakini ukisema zawarat watakuwa waliolaaniwa katika wanawake ni wale wanaozidisha ziara na kukithirisha ziara za kuzuru makaburi. Lakini kama mwanamke hakithirishi ziara wala haendi mara kwa mara, anaenda mara moja moja, naam, huyo haingii katika makatazo, na jambo hili lina khilaf mbele ya wanawazuoni. Naam, lakini haki insha Allah ni ya al-Imam al-Albani rahimahullah, kwa mujibu wa ilmu ya hadithi aliyokuwa nayo, ameidhoofisha lafzi hii zairat, akakubali lafzi zawarati kwa mujibu wa jitihada yake katika ilmu na kanuni za ilmu ya hadithi. Wa amma aljumlatu thaniya, ama jumla ya pili, fahiya sahihatun aidha, nayo pia ni sahihi vile vile. Walmutakhidhina alaiha almasajid, ndio jumla ya pili hiyo. Fahiya sahihatun aidha, nayo pia ni sahihi. Mutawatiratun almaana, maana yake ni mutawatira, ndivyo walivyopokea kimaana pia na makusudio masahaba waliopokea hiyo hadithi. وقد ذكرت في هذا الفصل في المسألة السابعة 7 أحاديث. وقد ذكرت في هذا الفصل، na nimetaja katika fasli hii na darsa hili la kuyazungumzia haya, fi almas'alati as-sabi'a, katika mas'ala ya saba, 7 ahadith, nimetaja katika mas'ala ya saba hadithi saba. Hili ni kosa sawa sawa. Fi almas'alati at-tasi'a, kwa hiyo sabia ni kosa, huenda ni kosa la uchapishaji, badala yake andika at-tasi'a katika mas'ala ya tisa, sio ya saba. Kwenye mas'ala ya tisa ndiyo mas'ala ambayo Sheikh kataja hadithi saba. Ama mas'ala ya saba hakutaja zaidi ya hadithi moja tu. Kwa hiyo ni kosa hili la uchapishaji. Katika mas'ala ya saba hakutaja hadithi saba, hadithi saba amezitaja katika mas'ala ya tisa. Ama mas'ala ya saba ametaja hadithi moja tu ambayo ni hadithi isemayo la tusallu ila alquburi, msisali kuyaelekea makaburi. Kwa hili ni kosa la uchapishaji. وقد ذكرت في هذا الفصل في المسألة التاسعة، ndio sawa sawa yake, 7 أحاديث, nimetaja hadithi saba sahihatin, sahihi, tashhadu laha, ambazo hujenga ushuhuda kwa riwaya hiyo au kwa jumla hii. Zawarati, laana Allahu zawarati alqubur, hii ndiyo sahihi, wanawake wenye kukithirisha, kurudia rudia, kwenda kwa wingi makaburini, hao ndio waliolaaniwa. Ama hadithi zairat ambayo itawaingia wenye kukithirisha na wasiokithirisha, hii haikusihi. Yafaa kwa mujibu wa ziara, kwa mujibu wa riwaya hii kwenda makaburini. Na tumeona pia hadithi ya Aisha, Mtume sallam Anaulizwa na Aisha, tusemeje tukienda makaburini? Mtume akamwambia sema kadha wa kadha wa kadha. Ingelikuwa haifai mwanamke kwenda makaburini, basi Mtume kabla ya kumfundisha lipi aliseme, angelimwambia kwanza, Aisha, wewe na ziara za makaburi wapi kwa wapi? Wapi kwa wapi Aisha wewe na ziara za makaburi? Na kuchelewesha kubainisha jambo wakati wa hitajio, wanasema ulama hilo halifai. Kwa Mtume hawezi kunyamazia kosa akamfundisha dua wakati anafanya kosa Aisha, hilo haliyumkiniki. Na tumelisoma hili, wallahu a'lam, walhamdulillah.